Tunaendelea. Mheshimiwa Zuena Othman Bushiri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba swali langu namba 91 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala Mheshimiwa Zuena Athumani Bushiri, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tathmini kwa ajili ya ukarabati wa nyumba 147 za makazi ya askari polisi zilizoko manispaa ya Moshi imeonyesha kuwa kiasi cha shilingi bilioni 3.6 zinahitajika. Fedha hizo zinatarajiwa kutengwa kwa awamu kuanzia bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 24/25, ambapo ukarabati wa nyumba 15 unatarajiwa kuanza kutekelezwa. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Bushiri.
Pamoja na majibu mazuri ya serikali, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa muda mfupi wa kuwakosoa au kuwasaidia wananchi hawa ambao ni maaskari wetu wanaofanya kazi usiku na mchana, ambao wanaishi katika mazingira magumu sana kwa kuwa nyumba zao zinavuja na miundombinu imechoka sana? Swali langu la pili, je, Mheshimiwa Naibu Waziri, uko tayari kuongozana na mimi ili kwenda katika eneo la tukio ukaone hali halisi ya maaskari wetu wanavyoishi? Asante Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zuena Athumani. Mheshimiwa, serikali inatambua uchakavu wa vituo vya polisi, lakini pia inatambua uchakavu wa nyumba za makazi kwa ajili ya askari hawa. Aidha, serikali inatambua juhudi na kazi kubwa inayofanywa na jeshi la polisi katika ulinzi wa usalama wa raia na mali zao. Nimwambie Mheshimiwa, kwa sasa tunaenda kuzitafuta bilioni 3.6. Zitakapopatikana tunakwenda kuanza ujenzi wa nyumba hizo ili lengo na madhumuni askari wetu waweze kuishi kwenye mazingira mazuri. Aidha, nimwambie tu kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, tupo tayari kuambatana yeye kuenda mpaka kunako eneo hilo ili kukagua na kuona uchakavu huo na kuona namna ya kuweza kuwasaidia Mheshimiwa, na kushukuru.
Haya, Mheshimiwa Rozi.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba niulize swali la nyongeza. Katika mkoa wetu wa Geita kuna nyumba nyingi sana za askari ambazo ni chakavu. Je, serikali ina mpango gani wa kuweza kukarabati nyumba hizo za askari ili askari wetu wa mkoa wa Geita waweze kufanya kazi kwa usanifu mkubwa?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rozi kama ifuatavyo. Mheshimiwa, nimesema hapo awali kwamba kwa sasa serikali tunatafuta fedha. Fedha zitakapopatikana pamoja na maeneo mengine yenye uchakavu wa nyumba na vituo, tutahakikisha kwamba mkoa wa Geita nao tunautizama ili lengo na madhumuni sasa wananchi waweze kupatiwa huduma hizo kwa uzuri zaidi. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante. Mheshimiwa Jessica.
Mheshimiwa Spika, hali ya makazi ya polisi katika kituo kikuu cha Iringa mjini ni mbaya sana, na majibu ya naibu waziri ni kwamba mpaka fedha zitafutwe. Nitaka kujua wale askari wataendelea kuishi wapi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, jukumu la ulinzi na usalama katika Tanzania yetu ni jukumu la kila mtu, na jukumu la kusaidia kuona kwamba huduma zinapatikana ni jukumu la serikali, lakini pia ni jukumu la viongozi. Nimuombe basi angalau Mheshimiwa mbunge naye aanze kuonesha mfano, alafu sisi kama serikali tutakuja kuongezea ili tuone namna ambavyo wananchi wanaweza kupata huduma hizo. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante. Mheshimiwa Sofia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, katika kituo cha polisi wilaya ya Rungwe Tukuyu mjini hawana ukuta wa kuwatenganisha kituo cha polisi na shule ya msingi, hii kupelekea watoto wadogo kuona jinsi wahalifu wanavyopelekwa kwenye kituo. Ni lini serikali mtawajengea ukuta wa kuzunguka ili waweze kuwa katika sehemu yao binafsi pekee kama polisi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba mara nyingi vituo hivi tunatakiwa tuviweke katika mazingira ambayo yanaweza pengine, ingawaje vinatoa huduma kwa jamii, lakini jamii isiweze kuweza kuona mambo yanayoendelea pale.
Lakini zaidi kuweza kukitengenezea mazingira ya usalama zaidi kile kituo. Nimwambie tu Mheshimiwa Sofia kwamba tunafanya juhudi za kutafuta fedha. Tutakapopata fedha hizo tutakwenda kujenga uzio huo ili tuweze kutenganisha hayo maeneo. Mheshimiwa, nakushukuru.